Hivi ni kwa nini Mshery anapata game baadhi Yanga?
Yanga?
Ni kwamba ni quality ambayo inaendana na Diarra?
Hapana.
Lakini ni juhudi ambazo anazionyesha kwenye mazoezi. Why Manula tangu ametoka majeraha hatujamuona akisimama langoni dhidi ya Kamara?
Kwa msimu wote ule naona hakuwa sehemu ya mpango wa kocha, na ndio maana hata katika sub zote hukuwahi kuliona jina lake. Maana yake ama tafsiri yake hakuwa kwenye mpango wa matumizi ya kocha katika msimu husika. Yaani alikuwa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ndio kwa 100%, lakini hakuwa katika mpango mkakati wa mwalimu katika michezo husika. Sasa hatujui, je, ni mwalimu kweli hakuwa anaona kwamba ana uwezo wa kuchallenge magolikipa wengine kama Ali Salim, Abel Hussein na Musa Kamara? Hilo sisi hatujui, maana mwalimu yeye ndo anakaa nao katika kiwanja cha mazoezi. Ama alipewa maagizo kwamba huyu asitumike msimu husika, sisi hatujui. Lakini katika uvaaji wa medali za CAF naye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar akachukua medali yake. Yes, maisha yakaendelea na tetesi zilizopo.
Anatimukia Azam.
Yes.
Yaani sitaki kuamini kwamba yeye ni bora ama sitaki kuamini kwamba Aishi hajatrain na timu kwa michezo yote ambayo Simba walikuwa wanajiandaa nayo.
Ametrain, lazima utatrain kuheshimu mkataba.
Ametrain lakini
Na alikuwa anaonekana mazoezini, lakini hayupo sasa kwenye mpango wa mechi. Yaani utafanya mazoezi ndio, kwa sababu mkataba unakutaka hivyo, lakini pia wewe mwenyewe kuendelea kulinda kiwango chako kwa sababu ndio kazi yako. Lakini tukienda kwenye mechi husika, uwe sio mpango wa matumizi katika mechi hii.
Kwangu mimi naamini alikuwa pua kwenye mazoezi.
Mimi nakataa, ila naamini tu ni maelekezo ambayo yalikuwa yametoka.
Sitaki kuamini Ali Salim ni bora kuliko Aishi. Takuwa naongopea mpira.
Yes, yeah. Kwa hapo kweli hawa ni watu wawili tofauti.
Kwa nini kwa benchi Aishi awe asiwepo hata kwenye benchi?
Ndio maana nikakwambia hakuwa sehemu ya mpango wa mwalimu katika msimu husika. Sasa hatujui either ni maagizo kutoka juu, maana hivi vilabu vina nguvu. Ni maagizo kutoka juu, yani ingemaanisha viongozi wa timu husika, au ni mwalimu yeye mwenyewe hakutaka kumtumia.